Mashallah. Wewe mbosokani wewe. Kweli Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maungo. Ah! Ehe. Hivi kilichokuwa kinakusumbua pale hospitalini mpaka ukalazwa ni nini?
Vipi? Hivi dada Tusi ameacha kuchukulia dawa zako za maumivu ya kichwa eh? Oh. Kumbe zipo ila tu wanajichetua. Yaani nikikuangalia, you are so handsome. Lakini tu umeshindwa kutofautisha kati ya makande na wali. Kipi maarufu ya jina la Chamtume?
Ndio. Endelea. Huenda ukawa mkufunzi mzuri sana. Vipi? Jibu langu litatimia lini?
Yaani mpaka siku utakayokuwa kwenye sanda.
Oh. Ama kweli kudili na watoto wadogo inahitaji hekima. Bado hujapona wewe.
Unajua nini?
Mm.
Mshukuru sana dada Tusi. Huenda kuna kitu alikipenda kutoka kwako ambacho mimi sikioni.
Unajua katika vitu sipendi ni kumshirikisha mke wangu kwenye mambo yasiyomuhusu.
Kumbe hata saa mbovu kuna muda inasoma eh?
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza so wa mbali ni ndugu.
Jasmine, tupishe kidogo, tuna maongezi. Hivi utakuwa lini wewe?
Dharau hizo.
Unajua kuna muda nashindwa kukuelewa kabisa unahitaji nini kwenye haya maisha. Maana bora matukio ya Jasmine, najua kabisa ni mtoto unamsumbua, ila sio matukio yako wewe mtu mzima.
Hasa yanakuhusu nini matukio yangu? Mbona kama unawacha mambo ambayo hayakuhusu kabisa? Shoga, usipende kudandia nyege zisizokuhusu, maana utapata ujauzito usiotarajia.
Unajisahau sana sasa hivi kiasi kwamba unashindwa hata kuchagua ni neno gani la kuzungumza na mimi.
Nje ya urafiki wetu tuliamua kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nafikiri tufanye kazi. Haya masuala ya hisia binafsi yatakuja kusababisha tusifanye kazi kabisa.
Umekuwa jeuri sana sasa hivi mshikaji wangu.
Kwa sababu nimeamua kutafuta faraja ya moyo wangu na kuisikiza nafsi yangu inataka nini.
Nikiwatazama tu katika nyuso zenu nagundua kuwa nyie hampendani, na hii kitaalam ipo sababu nyuma yenu. Zakia, unaweza kunikumbusha japo kwa uchache wosia wa marehemu baba mkwe na mama mkwe walisema nini kabla ya kufa?
Walisema tupendane na kila mmoja mlinzi wa mwenzake.
Je, na wewe unaishi kwenye kauli hiyo? Tunu, una mimba. Unaweza kuniambia mhusika wa hiyo mimba? Wewe ni binti mzuri sana. Nielewe ninaposema mzuri. Mrefu, una mwonekano na mvuto pia. Lakini uzuri peke yake hautoshi kukamilisha sehemu ya uzuri katika mwili wa mwanamke. Nje ya sehemu za siri kuumia, mwanamke huyu hupoteza future ya maisha yake. Huu umri ndio unaotengeneza masingo mama wengi sana. Ni kweli umeshindwa kujizuia kutumia uzazi wa mpango, kondom, haujui kama zinazuia mimba? Asili ya tamu ya peremende isipozingatiwa huozesha meno ya mja. Sawa, anaweza kuwa na malengo na wewe, lakini vipi, imetengeneza taswira gani katika familia? Ndivyo nilivyowafundisha. Zakia,
Ambia shemeji.
Nasikia mnakataa wanaume wa maana hapa, ila mnaendeleza tabia zenu za kipuzipuzi huko mtaani. Hii ikoje eh? Hizi nyumba za urithi zisije zikawachanganya na mkajiona kuwa mmefika. Kaeni mtafakari, mtafute vya kwenu ambavyo vitakuwa urithi sahihi kwa watoto wenu. Haya, wewe umemwandalia nini huyo anayekuja? Sasa basi, kabla ya kesho mimi kutoka hapa, nahitaji majibu yaliyonyoka kuhusiana na hilo tumbo. Sawa sawa, naweza kia, najua kila kitu kukuhusu. Nitadili na wewe perpendicular.
Usipojua yako thamani, utapoteza amani. Oh, Tunu, oh, Tunu.
Naona ule wakati wa nyumba kukamilika sasa umekaribia. Rasmi sasa nakutambulisha mdogo wangu Ray, shemeji yako. Nimempima kwenye vitu vingi sana, nikagundua kuwa huyu ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu alitoa ubongo kushoto na kuniumbia yeye ili awe msaidizi wangu. Kipimo sahihi cha mwanamke, mdogo wangu, zingatia ile. Si tu uwanjani, si kwenye starehe, bali ni kwenye shida. Amempambania sana Tunu. Kinyume napo jina la Tunu lingebadilika. Na kwa sababu nyinyi wote ni mwili mmoja, huenda nahisi hata jina lingebadilika. Sijui ningeishije mimi. Kwa hiyo kifupi tuseme huyu ni mkombozi wa familia. Lei, karibu. Mama yangu aliniambia hivi, wewe mwanamke anaweza kuwa mzazi na mlezi wa familia, maana mwanaume anahitaji kulelewa kama mtoto. Unajua nini kipenzi changu? Mungu fundi sana. Mimi na mdogo wangu Ibra tunahitaji sana malezi yako, na nitafurahi sana kama hili litakuwa ni jukumu kwako. Anapenda sana kudeka, naomba umdekeze, kwa sababu hata mimi nimemlea kwa kumdekeza sana. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ndege wanaofanana wamekutana, hivyo ni rahisi sana kuruka pamoja.
Shikamoo dada.
Salama za kwako?
Safi. Pole. Dada Jay ameniambia kila kitu.
Nashukuru Mungu. Ilivyotazamia imekuwa tofauti kidogo. Nina ndugu wa kuzaliwa, lakini pia nina ndugu ninaowaamini ambao ni nyinyi. Mna roho safi sana na hamna makando kando. Nawapenda sana.
Ila kuna kitu nahitaji kujifunza kutoka kwako.
Kipi?
Mapenzi. Samahani. Hivi umewezaje kuwa karibu na Ibra na kutengeneza chemistry kubwa namna hiyo?
Mwalimu mzuri ni wakati. Unaweza ukakihitaji kitu katika wakati ambao sio sahihi na kujikuta unapata matokeo sio sahihi. Hapo lazima umtafute mchawi ni nani,
Sijakuelewa hata kidogo.
kwa sababu mbio zako ni ndefu kuliko hatua zako.
Nifanye nini sasa dada?
Acha wakati ndio utakao kupa majibu sahihi.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea huko.
Chakula kitamu ukishare na ndugu, mapenzi yanauma ukishare na rafiki. Huruma yako itakupoza. Kuwa makini, akili kichwani, mtegemea cha ndugu, utarudishwa nyuma ukipata riziki.
Tunu. Sikutegemea kama nitakuwa nyuma muda kiasi hiki.
Ila kughafilika ni moja ya kibinadamu. Ah, pole. Baba jisikia kizunguzungu eh? Mashallah. Wewe mbosokani wewe. Kweli Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maungo. Ah! Ehe. Hivi kilichokuwa kinakusumbua pale hospitalini mpaka ukalazwa nini?
Vipi? Hivi dada Tusi ameacha kuchukulia dawa zako za maumivu ya kichwa eh? Oh. Kumbe zipo ila tu wanajichetua. Yaani nikikuangalia you are so handsome, lakini tu umeshindwa kutofautisha kati ya makande na wali, kipi maarufu ya jina la Chamtume.
Ndio. Endelea. Huenda ukawa mkufunzi mzuri sana. Vipi? Jibu langu litatimia lini?
Yaani mpaka siku utakayokuwa kwenye sanda.
Oh. Ama kweli kudili na watoto wadogo inahitaji hekima. Bado hujapona wewe.
Unajua nini?
Mm.
Mshukuru sana dada Tusi. Huenda kuna kitu alikipenda kutoka kwako ambacho mimi sikioni.
Unajua katika vitu sipendi ni kumshirikisha mke wangu kwenye mambo yasiyomuhusu.
Kumbe hata saa mbovu kuna muda inasoma eh?
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza so wa mbali ni ndugu. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.